Bwana wana Simba, baada ya mchezo kumalizika hapa KMC Complex.
Usifikiri utani, ingekuwa embe dodo ningekula na majani.
Ingekuwa embe dodo ningekula na majani.
We Simba naipenda, usifikiri utani, ingekuwa embe dodo ningekula na majani.
Hii Simba naipenda, usifikiri utani. Ingekuwa embe dodo ningekula na majani. Oh.
Hatari
Nimeenjoy sana leo.
Kabisa.
sana.
Hangover finali imeipunguza kwa namna fulani?
Bwana, mimi nimefurahi kwamba tumempiga nani?
Nani?
Tumepiga nani wa mtu.
Singida.
Wa mtu.
Jina lao ni Singida Black Star.
Hii ni kama Yanga B tu. Sisi tumeipiga Yanga B.
Ndio maana ilikuwa ngumu.
Ndio maana walikuwa wanafanya mazoezi pamoja. Kwani milioni 200 unafikiri zinatokea wapi?
Sio kwa tajiri yao. Mlezi wa timu Mwigulu, eh?
Sasa kwani ukiangalia hapa kwenye jezi yao imeandikwa nini?
Jesse.
GSM si ndio milioni 200?
Kwa ilikuwa dabi pia.
Sisi tunachofurahi ni kwamba tumewapiga mtu na ndugu yake, na leo Yanga, kama leo Singida wangetufunga Yanga, kesho wangesema wanacheza tarehe 15.
Kabisa, ndio kweli.
Leo mngepoteza Simba.
Tungepoteza, wangecheza tarehe 15, wangesema kabisa leo wanatangaza wanacheza. Yaani hao wanasubiri sisi tupoteze pointi ili wao watangaze kwa wanacheza. Kwa sababu wanajihakikishia ubingwa. Tumeacha na pointi moja tu. Umeona hicho kitu? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba si kwanza tuwapongeze wachezaji, wametoka kwenye mechi ngumu sana. Tumecheza Jumapili, wamevuka Jumatatu, jana Jumanne mazoezi, Jumatano leo wanacheza mechi ambayo pia ni ngumu. Wametumia nguvu kubwa. Kwa hiyo leo kuna watu wanadai ushindi ni mwembamba, mimi nasema no. Wachezaji walikuwa wamechoka, wametoka kwenye mechi kubwa na wamepambana, wametupa ushindi, wametupa pointi 3. Tuwapongeze na tuwashukuru. Kwa kweli for me nimefurahi sana, na kwa kweli niwapongeze wachezaji wetu. Kikubwa ninachosema, Manyara ni nyumbani kwetu, tukutane tarehe 31 ya
Sasa kama ilikuwa ngumu ya Manyara itakuwaje?
Manyara. Si tumecheza nao. Leo ukiangalia kikosi cha Singida mchezaji mmoja tu ndo Mtanzania alianza kwenye kikosi cha kwanza. Maana yake ni kwamba na walivyocheza na Yanga ilikuwaje? Kwa hiyo sisi hatuwajali hata wakija vipi hatuwajali. Kikubwa ni kwamba tunachoangalia ni kwamba sisi tunachotaka, japo tulisema tunajenga timu, lakini kila kinachokuja mbele yetu tunataka tukichukue. Ile ubaya ubwela tunauapply mpaka tarehe 31. Kilichotokea leo ni ubaya ubwela tunaupeleka mpaka Manyara. Finali tunaitaka. Akitukimbia kwenye ligi kama hatoleta timu kucheza, basi kwenye finali ya CRDB, sawa, Federation Cup tunataka tukutane nao.
Sawa, daktari.
Naam, niambie.
Malkia ndo hivyo.
Malkia ishamaliza.
Kamaliza hivyo.
Ndio hivyo. Kama wanakimbia kwa ligi kuu, tunakutana nao CRDB Federation Cup. Hakimbiwi. Mume hakimbiwi. Umeelewa? Mume hakimbiwi kwa sababu kuna muda utamwomba matumizi. Ndio wao wakimbia kimbia, wanakimbia kwa ligi tarehe 15, tunakutana nao FA. Safari inaanza kesho, tukutane Manyara kwa kina AGGY Simba. Tunakwenda kutawala mji pale, tunachukua bao za kutosha hao finali. Sisi hao. Leo tumeonyesha dozi kidogo, pamoja kwa wamepewa hela na bosi wao milioni 200, wamekosa kila kitu. Tumeona wamekamia game, wanataka kumisha mchezaji wetu, mchezaji Jonathan Sowah. It was very totally unprofessional footballer. Footballer professional hawezi kuact kama Jonathan Sowah.
Anachukua kifimbo, kirungu, anataka kupiga.
Unamchukua kifimbo, unampiga mchezaji.
What is that?
Alafu unataka kupiga mashabiki.
Mashabiki unawapiga maana yake nini?
Unamkanyaga makusudi mchezaji. How? Professional player. Maana yake ametumwa, alitumwa na Yanga atumizie golikipa wetu, amekwama.
Milioni 200 imewachanganya.
Alitumwa na Yanga atumizie Tshabalala, kakwama. Kwa hiyo leo amekuwa ni mchezaji ambaye utafikia anacheza Ndoto Cup. Hata Ndoto Cup wachezaji wana nidhamu zaidi yake. Undisciplined kabisa. Jonathan Sowah amecheza, ni mchezaji wa daraja kubwa, lakini ni mchezaji leo wa hovyo na discipline yake ya hovyo kwa sababu ya hicho kionyesha leo. Unaona vizuri? Football, CAF, FIFA wana implement fair play. Unaelewa? Kwa sababu usihatarishe maisha ya mchezaji mwenzio, kwa sababu miguu ya mchezaji ndio maisha yake.
Umejeza gani? Gari imejaa.
Leo unataka kumkaga mchezaji kwenye miguu, kumuumiza, baada ya siku mbili tuna mechi, unataka nini?
Sina lift tena.
Alafu unaambiwa unapani unataka kupigana. Why? Jonathan Sowah ameniumiza moyo sana leo. Lakini all in all tumecheza vizuri kwa nidhamu.
I'll call you mama.
Umecheza, umeona, ukiangalia Simba ilivyocheza leo na finali inakuingiza kwenye sayansi ya mpira inayosema kwamba always football ili timu bora ipate matokeo inahitaji four aspect. Aspect ya kwanza tunasema ni fatigue aspect. Leo wachezaji wengi wa Simba walikuwa ni mentally na physically, fatigue yao imepungua kwa sababu ya mchezo wa finali. Walitumia nguvu kubwa sana kucheza finali, energy nyingi. Tumepumzika siku moja jana.
Leo mechi unaona ratiba ilivyokuwa ngumu, na ndio maana unaona mchezaji kama Joshua Mutale, Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu Kibisawala leo hawajadeliver kama jinsi ambavyo tumewazoea. Ni kwa sababu ya nini? Ya mchoko wa kimwili na kiakili. Kwa hiyo TFF nao pia wangeliangalia hii ratiba. Ratiba ya Simba imekuwa ngumu sana, imesongamana sana, ndio maana afya ya wachezaji inakuwa ikawa ni hatari. Kwa hiyo otherwise leo wangepigwa bao 5 mpaka bao 4. Tulikuwa na nafasi hiyo. Unaona Jean Charles Ahoua akapata nafasi ya wazi, kashindwa kuscore kwa sababu ya uchovu. Usimlaumu.